Rais William Ruto anavituma vikosi vya polisi na jeshi kukabili wezi wa mifugo kaskazini mwa bonde la Ufa, ila itakumbuka kwamba hapo awali alidai kwamba mahangaiko yaliyokuwa yanawakumba wakazi wa eneo hilo yalitokana na siasa za nchi, wakati huo akiwa naibu rais. Tumpate mwanahabari wetu Leila Mohamed ambaye anatathmini kauli za Ruto za zama na msimamo wake wa sasa kama amiri jeshi mkuu wa nchi.
Songa mbele kama Turkana inawachwa nyuma.
Akiwa katika eneo la bonde la Ufa miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Rais William Ruto, ambaye wakati huo alikuwa naibu wake rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliikashifu serikali hiyo kwa kutotilia maanani usalama wa raia bondeni na kusema kwamba usalama ni mojawapo ya haki zilizowekwa kwenye katiba ya nchi.
Mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, mambo yenu ya usalama, usalama ya watoto wenu, usalama ya mifugo yenu, usalama ya maisha yenu ni haki yenu.
Alipoingia mamlakani, wezi hao waliendeleza uvamizi wao na kuwakabili polisi ambao baadhi waliuawa.
And the use of proliferation of illegal firearms in the wrong hands is part of the challenge we are facing with even the cattle rustlers, the terrorists, and all these other criminal operators. And that is why
Hata hivyo, mtutu wa bunduki unazidi kuathiri maisha ya watu hapa, rais akifanya maamuzi mazito kudhibiti hali.
Kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow we are moving into that area. Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe.
Hapo awali alidai kwamba mahangaiko ya raia katika bonde la Kerio yalitokana na maamuzi ya serikali iliyopita, hususan kuhusu siasa za nchi wakati huo.
When we came into the handshake arrangement, a false narrative, very unfortunate false narrative, was rolled out that, oh, all these national police reservists in Elgeyo Marakwet, in Baringo, in West Pokot, were actually a militia that William Ruto would use at some point.
Alidai aidha mambo yalipozidi kuwa mabaya, alichukua fursa binafsi na kama naibu rais wa taifa hili kuwafaa waathiriwa.
Plan was, let's provide a national police reserve. Then let us construct the roads. Then let's provide water infrastructure. And then let's provide school infrastructure. That way, you ease out people from that situation where they are today to a new environment.
Anasisitiza kwamba suluhu ya eneo hilo ilikuwepo wakati huo na hata sasa ndiyo mbinu mwafaka ya kuzima milio ya risasi kabisa. Leila Mohamed, NTV.